Kutoka mbali kinachoonekana ni ardhi kavu isipokuwa kwa vichaka vichache vya kijani ambavyo vimehimili kiangazi cha muda mrefu. Vijiji vya Ganze, Kaloleni na Magarini katika kaunti ya Kilifi havijapata mvua ya kutosha kwa muda mrefu. Msimu wa masika ulioanza Machi mpaka Mei haujakuwa na mvua ya kutosha hapa. Wakazi walikumbwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji baada ya mimea kunyauka shambani na vyanzo vya maji kukauka. Kiangazi kimeathiri pakubwa shughuli za kilimo Kilifi, ambako wakazi wengi wanategemea kilimo cha mvua. Msimu wa masika ambao kwa kawaida huchangia 60% ya mazao kwa mwaka umekuwa na mavinyofinyo, na sasa familia nyingi zinakabiliwa na changamoto ya kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
Mara ya mwisho kuwa na mvua ni ile El Nino yenye ilitangazwa juzi huku. Vilimo ni viwili vimepita tayari saa hii hakuna chakula. Hiyo El Nino ambayo ilikuja wakati ule ambayo inahitaja hapa, tunashukuru tulilima kwa muda mrefu na chakula kikawa ni kingi. Aliyetumia tingatinga kulima bado ako na chakula. Aliyetumia ule mfumo wa kienyeji hana chakula saa hii. Na idadi ya wale ambao wanatumia mfumo wa kienyeji hapa Ndigiria sublocation ndio wengi.
Nyumba za wafugaji ziko mbali, wanalazimika kutembea takriban kilomita 5 kutafuta maji, huku gharama ya maji ikiongezeka katika maeneo mengine. Upungufu wa maji pia umeathiri shughuli za kila siku kama masomo. Wafugaji wanakabiliwa na uhaba wa malisho ya mifugo na hivyo hulazimika kuendelea na maisha ya kuhamahama. Mtindo huu wa maisha umekuwa ukisababisha migogoro ya rasilimali baina ya jamii. Uzalishaji wa maziwa pia umepungua katika kaunti ya Kilifi, huku watoto wengi katika wadi ya Bamba wakiwa na utapiamlo.
Yale ambayo hata yako chumvi, mtoto ukimpa leo maji ukimbadilishia na harisha, wewe mwenyewe ukinywa maji hivi hata usikii kwamba umetosheka kunywa maji. Sasa kuna shida nyingi sana.
Wakazi hapa wanatokea kila pembe ya vijiji baada ya gari la maji kuonekana. Walipanga foleni ili kupata dumu moja la bidhaa ambayo imekuwa adimu kwao.
Water pan ambao sisi mahali tuko saa hii hapa kulikuja kutuonyesha mwangaza, na ule mwangaza ulikuja pia ukakatika. Tuliuona kwa muda mfupi na ukakatika. Ilichimbwa na ikaje maji ikaingia, tukaanzisha shamba hapa. Zilikuwa small small demo farm zenye zilikuwa zinashikilia kina mama mboga, mpaka wale watu wa soko la Mariakani na Bamba walikuwa kuchukua mboga hapa.
Serikali kupitia mamlaka ya kushughulikia majanga na hazina ya taifa ya dharura ya majanga imekuwa ikisambaza maji kwa jamii zilizoathirika, hasa katika maeneo ya Ganze, Kaloleni na Magarini.
Kuanzia saa hii nipate mtungi 7, nikielekea nyumbani nitaenda kupika watoto wangu, bado sijawapikia. Leo, kesho, kesho kutwa nitaanza kutafuta tena. Kwa hivyo kama kesho hakutakuja gari ama kesho kutwa, basi hiyo nyingine nitabidi nitafute maji kwa mfano niende huko jina tena nikapate huo mtungi mmoja na haunitoshi.
Pia kumekuwa na ugavi wa chakula cha msaada kilichojumuisha magunia 600 ya mchele na magunia 500 ya maharagwe ya thamani ya shilingi milioni 7.9.
CEO ya NDMA amenihakikishia ya kwamba wiki 2 zinazokuja mtaanza kupata supplies za animal feeds, chakula ya ng'ombe na mbuzi, so that mifugo yenu wasikufe.
Mashirika yasiyo ya kiserikali pia yamechangia katika juhudi hizi. Mamia ya wakazi wamefaidika pakubwa kwa mipango ya usambazaji wa chakula, matangi ya kuhifadhi maji kwa shule 9 katika wadi mbalimbali za eneo hili. Vilevile wameweza kusambaza mbegu za kustahimili ukame kwa maandalizi ya msimu wa uvuli wa kati ya Oktoba na Disemba, japo idara ya hali ya hewa ya Kenya inaonya kuwa huenda kukakosekana mvua ya kutosha. Onyo linakisia taswira ya kutamausha kuingia mwakani.
Huku miti iliisha tayari huku. Kwa hivyo kadri tunavyoishi tunaendelea kumaliza hiyo miti pande hiyo. Na sio kupenda kwetu labda mazingira yanakaa namna hii vibaya, mazingira tunaharibu wenyewe. Ni kwa sababu ya miundo mbinu ya viwanda na msingi wa ukulima haujadhibitiwa kikamilifu, hususan na serikali. Ndio maana tunaona wangekuja na mbinu ya kuona kutega maji kama hii, watege hiyo maji alafu walete hamasa. Ukulima siku hizi sio ule wa zamani wa nini. Walete hamasa ya hawa wakulima wenyewe jinsi watapata chakula ya kujimudu, pia waweze kuuza ile chakula iwe ni kama itawaletea source of income.
Serikali aidha imesisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi za kulinda maendeleo ya wakazi wa Kilifi.
Hatua zinazopendekezwa ni pamoja na kupanua mpango wa kutoa pesa kwa nyumba nyingi zaidi katika wadi za Ganze, Sokoke, Kayafungo, Mwanamwinge na Jilore, na pia kuongeza huduma za uchukuzi wa maji hadi maeneo yaliyokumbwa zaidi na kiangazi, pamoja na kuwasilisha chakula cha mifugo ili kulinda afya ya wanyama.
Maji ya mvua, water pans, kwa sababu tukichimba visima maji yetu ni chumvi sana, hatuwezi kuyatumia kwa ufugaji hata kwa matumizi ya kinyumbani. Zile water pans ambazo tumekuwa nazo zimetusaidia. Saizi pia kumekuwa na uvamizi wa ndovu. Zile maji kidogo tulikuwa tunategemea, ndovu wameingia, wamechafua, wamekunywa. Saizi hakuna maji, watu wanategemea maji kutoka sehemu za mbali sana.
Matumaini ya wakazi kwa sasa ni kutafutiwa kwa suluhu ya kudumu ili kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatishia maisha na maendeleo yao. Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.